Katibu kwenye Wizara ya Uchumi wa Bahari kaunti ya Kilifi amekamatwa. Mshukiwa huyo alitiwa mbaroni huko Busia na kusemekana alitorokea baada ya kutekeleza unyama huo wiki iliyopita. Polisi wanasema mshukiwa atafikishwa mahakamani hapo kesho huko Malindi, kama anavyotusimulia mwanahabari wetu Kevin Mutai.
Afisa wa upelelezi walimfumania mshukiwa akiwa mafichoni, ikisemekana alikuwa amejihami na nguo zake pamoja na bidhaa zingine tayari kukimbilia nchi jirani ya Uganda. Maafisa kutoka kaunti ya Kilifi wakishirikiana na wale wa Busia wamekuwa mbioni kumsaka mshukiwa ambaye alitoweka siku ya Alhamisi wiki jana baada ya kumuua Rahab Karisa, katibu kwenye Wizara ya Uchumi wa Bahari jimbo la Kilifi. Kitendawili aidha ni kwamba hadi sasa majina kamili ya mshukiwa hayajabainika, kwani amekuwa akitumia jina la Sara au Diana pale mtaani. Kwa mujibu wa mwajiri wake wa zamani Agola Biwott, mshukiwa alikuwa na tabia za kusikitisha na mwenye uraibu wa mihadarati.
She became tough-headed that she could even answer you the way she wants. She felt like she was the woman of the house. I could not even control her anymore. So when I saw that things were getting worse, I had decided I would release her in January.
Baada ya kuondoka kwake, mshukiwa alikaa kwa jirani mtaani Mtopanga kwa muda kabla ya kuajiriwa na marehemu katika makazi yake ya Mnarani Classic kama kijakazi. Inasemekana ilikuwa mwendo wa saa 9 alfajiri ambapo alimfumania mwenda zake chumbani kwake akilala na kumdunga kisu na kisha kumwacha akivuja damu hadi kufa.
Kazi ingine bado inaendelea ya uchunguzi zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba mtu yoyote ambaye alihusika ama kama kuna mtu yoyote ambaye alihusika anachukuliwa hatua za kisheria.
Uchunguzi umebaini kuwa kulikuwa na majibizano awali baada ya mwenda zake aliyekuwa ametoka safarini nchini Italia kugundua kwamba mshukiwa alikuwa ameiba shilingi 32,000 na ikazua joto alipoulizwa. Majirani walipofika, binti huyo alikuwa ametokomea gizani.
Those are some of the red flags I'd started seeing from her. She could pick things, steal small, small things, and then she would deny. So I said eventually maybe she would steal from me. If she found out I had some huge amount of money, she would steal from me.
Okay.
Or even disappear with my small baby. By then I had a 3-month-old child.
Mshukiwa amesafirishwa kutoka Busia na atakabidhiwa kwa maafisa wa upelelezi huko Kilifi ambapo atahojiwa zaidi kabla ya kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya mauaji. Inasemekana maziko ya mwenda zake yanatarajiwa kufanyika huko Vihiga siku ya Jumamosi. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.
Na.